Mizimu, tunasema sisi ni wewe Shama lololo.
Ni wewe Bwana.
Hey!
Ni wewe Bwana.
Baba, ni wewe Shama, ni wewe Shama, ni wewe Shama, ni wewe Shama, eh. Oh.
Ni wewe Bwana.
Hey!
Ni wewe Bwana.
Baba, ni wewe kweli moto lao, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, eh.
Ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh. Satara baba baba, satara baba baba.
Ni wewe Bwana.
Baba, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba,
Angalia Baba.
Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba, Baba, angalia Baba,
Angalia Baba.
Angalia Bwana,
Angalia
Baba, angalia sasa,
Angalia Baba.
Tazama Bwana,
Angalia Baba.
Mwaka mzima tumepitisha,
Angalia Baba.
Umetulinda na ajali,
Angalia Baba.
Mwaka mzima tumemaliza,
Angalia
umetulinda na mabaya.
Angalia
Baba, tumekuja kukuabudu. Baba, angalia Baba,
Angalia Baba.
Tunainua sauti zetu.
Angalia
Baba, pokea sifa hizo. Baba, angalia sasa, angalia, oh, angalia sasa. Baba, angalia tena, oh, angalia sasa. Wewe ni moto lao Baba, wewe simba wa kabila la Yuda, tunabudu jina lako Baba. Angalia Shama, angalia Baba, oh, angalia Baba, Shama, angalia Baba.
Angalia Baba.
Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia.
Ah, Oh,
Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia.
ah, Oh, viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia, viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza Wewe Mesia.
Haleluya.
Viumbe vyote vinakutukuza Wewe Mesia.
Oh, ni wewe. Havina inama, vina inuka mbele zako Shamae, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza Ni wewe Mesia.
Haleluya.
Viumbe vyote vinakutukuza ni wewe Mesia.
Hebu sema Baba, asante, asante kwa pumzi ulionipa.
Asante kwa
Unaweza ukamshukuru Mungu tu kwa yale aliyokutendea toka Januari 1, 2025 mpaka hii Desemba 31. Hata kama bado haujaona, hata bado sita, namba 6 hajaingia katika mwaka hii, unaweza ukaanza kumshukuru Mungu tu. Mwambie Baba, ninakushukuru Unafikiri una kitu gani unaweza kumpa Mungu? Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali yake. Lakini unajua Mungu alikulinda ili wewe umwabudu tu. Unajua sauti yako ni ya thamani kuliko mabilioni ya pesa. Unajua sauti yako ni ya thamani kuliko kitu chochote kwanza. Hata kabla hujatoa kile ulichokibeba. Hivi unajua ya kwamba sauti yako Mungu ndo anaitafuta kuliko kitu chochote? Hivi unajua Mungu anatafuta sauti yako kuliko kitu chochote? Hivi unaweza kumshukuru Bwana? Mangapi aliyokutendea? Umepanda magari kama watu wengine, umeendesha kama watu wengine, umesafiri kama watu wengine, lakini Mungu amekulinda. Sasa hebu mwambie Mungu jambo. Hebu mshukuru Mungu. Hebu sema kitu kimoja kwa ajili yake. Hebu onyesha sasa ya kwamba na wewe ni mtu wa kukumbuka. Hebu kumbuka kile alichokutendea. Hebu mshukuru Bwana. Hebu mwambie Baba, nakupenda. Asante kwa sababu unanilinda. Asante kwa sababu mimi ni wako. Pumzi ulionayo ni ya kwake. Pumzi ulionayo ni ya kwake. Miaka unayohesabu sasa hivi, hiyo yeye ndio karuhusu. Sasa ukimshukuru tu kwa dakika chache tu, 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 mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwaka huu unaishi, yawezekana hata hujaonja, haujaingia hata hospitali. Yawezekana umemeza tu Panadol na ukapona. Mwaka huu mpaka umeisha, yawezekana hukujue kama utafika hapo ulipofikia. Yote ni kwa neema yake. Ni neema. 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 Ni mema. Baba, sikustahili hilo. Sikustahili hiyo. Kama ni kwa sababu ya kuomba, wapo waombaji kuliko maisha yangu. Wapo watu wanayoomba kuliko mimi. Wapo watu wanapanda milimani. Wapo watu wanakesha. Bwana, siwezi kujisifia kwa sababu nimekuomba. Siwezi kusifia kwa sababu nimetoa. Wala siwezi kusifia kwa sababu ya utakatifu. Ni neema. Ni neema. Imeandikwa kulala na kuamka. Hiyo tu ni neema. Hiyo ni neema. Ni neema. Ni neema. Neema. Ni neema yako. Mwambie Baba tu ni neema. Unaweza kumwambia ni neema tu. Ni neema. Maisha yangu ni neema. Maisha yangu ni neema. Mimi ni neema. Bwana, nilicho mimi ni neema. Pumzi nilionayo ni neema. Kama sio wewe Yesu, wengi waliotafuta, waliotaka kunizambaratisha ni wengi. Ulinitetea miongoni mwao. Haujawahi kuniacha hata mara moja. Ninabariki jina lako mtakatifu, Mungu wa neema. Asante kwa ajili ya baraka zako. Asante kwa ajili ya baraka zako. Asante wewe uliye mtetezi wa maisha yangu. Asante kwa sababu unanitetea. Katika vita vya usiku unanitetea. Katika vita vya mchana unanitetea. Katika maneno mazito unaniokoa. Jina lako libarikiwe. Katika maneno mazito unaniokoa. Jina lako libarikiwe mtakatifu. Bwana wa majeshi, asante. Baba, ni neema. Rando sataya. Emanda
Mimi ninakuabudu.
Ela sare boreke mandarabasa. Ekamando sekera babasa.
Ninakuabudu.
Ekando sepraide lo kantere besaya.
Jehova Nisi Yahweh.
Rakura mosanta ya baya maketerebe.
Mimi ninakuabudu.
Hemalusata ya braide kotere manda sata.
Tumaini la wokovu
Emando sakatara baba santerebe.
Mimi ninakuabudu.
Asante Mungu wa rehema. Asante kwa sababu ya huruma zako.
Zako
Asante kwa sababu ya rehema yako. Asante kwa sababu ya fadhili. Asante kwa sababu unanipenda. Asante kwa sababu unanipenda.
Mikono yangu
Mimi ni nani? Mimi ni nani? Ni neema yako imenifanya kuwa nilicho sasa. Sio kwa nguvu wala kwa uwezo wangu. Sio kwa elimu wala kwa ufahamu. Yote ni neema. Yote ni neema. Kila kitu ni neema. Kila kitu ni neema. Kila kitu ni neema. Nakushukuru kwa sababu Bwana, ndani ya mwaka huu wote mzima haujanipungukia katika kitu chochote. Umekuwa upande wangu kila muda na kila wakati. Umekuwa mtetezi wangu kila muda na kila wakati. Umekuwa msaada wangu kila muda na kila wakati.
Asante kwa neema yako. Hiyo yote ni neema Bwana. Biblia inasema kwa chochote chenye pumzi nacho kimshukuru Bwana. Nakushukuru kwa sababu ninayo pumzi. Asante kwa huruma zako. Asante kwa kuilinda familia yangu yote nzima. Asante kwa kumlinda mke wangu na wanangu. Asante kwa kutuepusha na magonjwa mazito. Asante kwa kutuepusha na ajali. Asante kwa kutuepusha na mauti. Asante kwa kuzidi kutupendelea Bwana. Ninasema ni upendeleo wako Bwana, kwa sababu kuishi ni neema yako e Bwana. Asante kwa baraka zako. Wakati wengine wako kwenye madhabahu yao ya giza wakinyunyiza na kutamka, mimi niko mbele yako Bwana, nikitoa sauti yangu na kusema mimi ni neema yako Bwana. Nilicho mimi leo ni neema, nitakachokuwa kesho ni neema, maisha yangu duniani ni neema yako. Katika jina la Yesu Kristo sema amen. Sema amen. Oh, mpigie Yesu makofi mazuri. Unaweza ukaketi. Msalimie jirani yako, mwambie hongera sana. Mwambie hongera kwa kumaliza mwaka. Mwambie katika mwaka huu hatutakuwa hivi tena. Oh, mwambie bwana, mwambie katika mwaka huu hatutakuwa tena hivi. Oh, mtangazie vizuri, mwambie mwaka huu hatutakuwa tena hivi. Mshika vizuri mkono, mwangalie vizuri, mwambie mwaka huu hatutakuwa hivi tena. Eh? Oh, nimefurahi kwa sababu ametabasamu, lakini naona mwingine mpaka wamemshika mkono kwa mume wake anamtikisa, bado amenuna tu. Hebu mshike, hebu sijajua ni nani nasema hapa. Hebu mwambie vizuri mwaka huu. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Amen. Ukianza na mimi na mziki saa hizi mambo yatakuwa ni mengi. Isaya ya 34 mstari wa 8 ni moja ya mstari au mstari wetu uliobeba hatua ya mwaka huu, mwaka wa kisasi.
The year of revenge.
Yeah. Anasema ni siku ya kisasi.
The days of revenge.
Siku ya kisasi.
The days of revenge.
Hebu mwambie jirani yako, unajua siku ya kisasi vizuri?
Say to your neighbor, do you know the days of revenge?
Siku ya nini? Siku ya kisasi.
The days of revenge.
Biblia inasema
The Bible says
siku ya kisasi,
the days of revenge,
mwaka wa malipo.
The year of revenge,
Siku ya kisasi,
the days of revenge,
mwaka wa malipo.
The days of revenge.
Nani analipwa sasa?
Who is revenged?
Nani ambaye kisasi cha Bwana kitamwangukia juu yake sasa?
Who is responsible for revenge?
Na Mungu atamlipa nani?
Whom God is going to do revenge?
Na haya malipo yatakuwa ya namna gani?
And this revenge will be of
Mungu wa neema atusaidie sana.
May the God of grace.
Mwalimu, soma na umalizie mstari wa Biblia, kwa sababu nahitaji niingie ndani na nifundishe wanangu usiku wa leo.
Please read and because I need to go deeper to teach you at this night.
Watu waelewe ya kwamba Mungu sio Mungu paka wa kicheko.
People should know that God is not only for God have been laughing for our enemies.
Mungu amewachekea sana maadui zako. Lazima Mungu abadilishe sura yake kidogo.
God should change his face.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Celebrate for Jesus.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Celebrate for Jesus.
Unahitaji kujua ya kwamba ukiona watu wote wanakuchekea, sio wote wanafurahia.
You need to know that when you see all people laugh at you, not all of them are happy.
Kuna watu wanataka uharibike, hata kama watakuchekea.
That some people want to destroy, although they laugh at you.
Kuna watu wanapambana wa kuharibu kabisa, hata kama wanakuchekea.
People are fighting to destroy you, although they laugh upon at you.
Sasa, Sasa sema eh, sema eh, sema eh.
Now, now, say say
Sasa mwaka wa malipo.
Now, the year of revenge.
Kuna kila kitu chini ya jua.
There is everything under the sun.
Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna.
There are time to grow and the time to grow.
Chini ya jua kuna wakati wa kupanda
On the sun. Under the sun, there are time to put
na kuna wakati wa kuvuna.
and the time to grow.
Yaani kuna kila kitu kina muda wacho.
Everything has its time.
Unaona, kuna wakati tumeomba,
There are sometimes we pray,
kuna wakati sasa tunahubiri.
but sometimes we preach.
Maana yake kila kitu kina muda wacho.
That means every time Has its own time.
Ninafanya hivi kwa kukueleza kwamba Bwana anataka uame.
I'm doing this to explain that God needs you to move.
Mungu anataka ushift kidogo.
God needs you to shift.
Na kuna watu watashift usiku wa leo.
And some people will shift tonight.
Sema amina katika jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Sema amina katika jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Isaya ni nani?
Who is Isaiah?
Isaya ni nabii.
Isaiah is an apostle.
Prophet.
He's a prophet.
Isaya ni nabii.
Isaiah is a prophet.
Kwa hiyo anaongea vitu ambavyo vipo vitakavyokuja pia.
And he's talking about the things that are present and are coming.
Na vitu vitakavyokuja pia.
The future things.
Ninachoongea sasa ni yale yaliyopo, ni yale yatakayokuja tena.
What I'm talking now is that the present things, the coming things.
Na ndani ya mwaka wote mzima utaviishi pamoja na mimi na tutaviona.
And this during this year, you will live together with me and you will see.
Kuna mtu mmoja anasema amen.
If someone say amen.
Isaya anaandika kitu kizito sana.
Isaiah read very heavy things.
Anasema siku ya kisasi,
He said the days of revenge.
mwaka, kwa sababu hakuna mwaka kama hakuna siku.
There is no year without a day.
Kwa hiyo leo ni siku ya Alhamisi, itakuwa kesho, si ndio hivyo?
Now the Thursday will be tomorrow.
Kesho itakuwa ni Alhamisi, ndio itakuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Tomorrow will be Thursday. It will be the 1st January.
Maana yake hiyo siku ndio inaitwa siku ya kisasi.
That means that day is called the days of revenge.
Mwaka mzima unaitwa mwaka wa malipo.
The whole year is called the year of recompense.
Maana yake kisasi kitaanza usiku wa tarehe 1.
The revenge will start on 1st of January.
Na mwaka mzima Bwana ataendelea kulipisha kisasi na kulipa.
And the whole year God will do revenge and do revenge.
Bwana anapolipisha kisasi mahali, naye analipa mahali fulani.
When God do revenge, he also put revenge somewhere.
Mungu wa neema atubariki sana.
May the God bless us.
Ninaomba unisikilize vizuri sana, ili kwamba usiku wa leo utoke na kitu.
Please listen to me carefully. For this night you should go with something.
Maana ni siku ya kisasi cha Bwana,
Because it's the days of revenge of God.
mwaka wa malipo, ili kushindania Sayuni.
The year of recompense. For us to own Zion.
Manake kabla Mungu hajaanza kukushindania wewe Mama Bernard, Mungu anahitaji alipe kwanza, atengeneze siku ya kisasi ili akupambanie wewe.
Now, before God fight for you, Mother Bernard, God needs to revenge first. He needs to create a day of revenge for him to fight for you.
Anasema hivi, ili kukushindania.
He said that for him to fight for you.
Kwa nini anasema kushindania?
Why he said recompense?
Manake kuna neno kupambana.
That means there is fighting.
Manake Mungu anataka apambane.
God wants to fight.
Mungu anataka akushindanie.
God wants to recompense.
Mungu anataka achukue vita vyako.
God wants to take your words.
Leo nimekuja kukueleza vita vyako vyote havitakuwa vya kwako.
Today I came to tell you, your words won't be upon you.
2026 itakuwa ni vita vya Bwana peke yake.
2026 will be the words of God only.
Bwana atapigana na watu ambao hawaoni kwa macho yako.
God will fight with people will not see with your own eyes.
Bwana atapigana na watu ambao masikio yako hayawasikii.
God will fight against people which you cannot hear.
Bwana atapigana na wanafiki wanayokula mgongoni mwako.
God will fight against the snitches.
Kisasi cha Bwana kitatembea.
The revenge of God will work through you.
Sema amina katika jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Sikiliza Bwana anavyosema.
Listen what God says.
Anasema kwa ajili ya kushindania Sayuni, ili Mungu amshindanie Esther Chacha.
He says, for recompense of Zion, for God to fight against, for Esther, for God to fight for Esther Chacha.
Chacha, Esther Chacha. Inahitajika Mungu andae siku, aite ni siku ya kisasi kwa ajili ya Esther, ni mwaka wa malipo kwa ajili ya Esther.
He need God to create a day, to call it the day of revenge for Esther, the year of recompense for Esther.
Nitaingia kumshindania.
How you like to fight for?
Maana yake Mungu ampiganie mtu kama hajamwandalia siku yake.
God does not fight for someone if he does not prepare the day.
Tumeingia katika siku ya kisasi cha Bwana.
We have entered the day for fighting God.
Kila mmoja wetu Mungu ataanza kumtetea kadri atakavyo.
Everyone God will fight for as he wants.
Kisasi cha Mungu kikifika katika maisha ya mtu,
The revenge of God wants it to reach in your life.
kuna hasira ya Mungu inayowaka.
There is hunger of God that he,
Kuna matukio Mungu ataanza kuyafanya.
there is event that God will start to do.
Nimekuja nikueleze kitu kimoja.
I came to tell you one thing.
Unahitaji kurelax kuanzia usiku wa leo, kwa sababu Bwana anaingia kazini kuanzia saa 6 hii.
You need to relax from this day. Because God enter in the works at 6.
Bwana anaingia kazini kuanzia saa 6 hii.
God will enter to work up to 12.
Vile vita vya mababu na mabibi, vita vile vya mtaani,
The words of your grand, the words in your street,
vita vile vya ofisini, Mungu anavichukua mwenyewe.
the words in your office. God will took it himself.
Mungu anavikamata mwenyewe.
God took it himself.
Mungu anavikamata mwenyewe.
God caught it himself.
Walimchukua Danieli wakamweka kwenye tundu la simba kwa sababu Danieli alikuwa na akili kuliko watu wote.
They took Daniel and put in the hole of a lion Because Daniel was very clever than any other.
Alikuwa kiongozi mkubwa sana katika utawala ule.
He was a very big leader in that authority.
Lakini kilichoendelea ni kwamba wakati watu wengine walienda kulala usingizi, kisasi cha Bwana kikaingia kazini.
But what goes on is when other people went for sleeping, the revenge of God went into work.
Bwana akamfuata mfalme akamnyang'anya usingizi.
God went to the king and took the sleep.
Biblia inasema ya kwamba yule mfalme hakulala.
The Bible says that that king did not sleep.
Mungu akamnyang'anya usingizi.
God took the sleep.
Walimletea vinywaji akakataa.
They would give him drink, but he refused.
Biblia inasema mpaka masuria, manake wake zake wakaja akawakataa.
Even his ladies came, but he denied.
Mungu akaondoa hali yoyote ambayo inaweza ikamupa furaha.
God will remove every way that make him happy.
Mungu akamnyima usingizi ili kwamba asubuhi na mapema aende kuangalia Danieli.
God make him not sleep so that early in the morning to go and see for Daniel.
Siku ya kisasi inapofika, Mungu atawanyima watu fulani usingizi kwa ajili yako.
If the days of revenge came, God will not give others a sleep because of you.
Mungu atawanyima watu wengine usingizi kwa ajili yako.
Others will lack sleeping because of you.
Hebu piga makofi mazuri kwa ajili ya Bwana.
Clap hand for Jesus.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Bwana.
Clap hand for Lord.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Bwana.
Clap hand for God.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Celebrate for Jesus.
Nataka kuleta mfano na nikutabirie pia.
I want to give you an example and
Nakupa mfano na nakutabiria pia.
I will prophesy.
Wakati namwambia mwalimu Angel, Mungu ninayemtumikia ananiambia, wewe utakuwa mkuu katika ile shule kubwa.
When I was telling Madam Angel, the God I'm serving is telling me, you'll be a ruler in that school.
Sijui walimu wako 70 na ngapi, utakuwa mkuu wewe.
There are almost 70 teachers there, but you'll be head teacher there.
Akasema haiwezekani. Nikamwambia lakini itakuwa.
I said it is possible.
Ikafika wakati wa wao kumsainia ili achaguliwe kuwa mwalimu mkuu.
It reached a time for her to sign, for her to be a head teacher.
Wakaingia kikao cha kwanza, wakamchagua, watu wakamkataa, wakachana barua ya kumthibitisha, wakaiweka pembeni.
They went for a meeting. Then they chose her. People denied. They canceled the letter for her to be a teacher. They dump. They dump it.
Kuna mtu bado amenyelewa?
If someone understands.
Siku iliyofuata yule aliyokuwa kiongozi anasema hapana, naomba kikao kingine, naitaka ule Angel ndo awe mkuu wa hiyo shule.
The days after, the one who was a leader, he said, no, I need another meeting. I need Madam Angel to be a head teacher here.
Hebu mpigie Yesu makofi mazuri.
Clap hand for the one.
Yule yule wakasema sawa, wakaandika tena, watu wakainuka.
They said yes. They wrote again. People raised up.
Katikati ya wale watu, watu wakainuka, wengine wakaenda, pesa hiyo hapa, tupeni ile shule, ni shule kubwa, yeye haiwezi, elimu yake na hiyo shule haviendani.
Between that people, people raised. Others they went. They put money there. Give us that school. It's a very big school. He can't handle that. Her education and that school is not.
Wengi waliongea, wakachana tena, wakasema iendelee, kwa sababu sauti ilitoka, kwa sababu sauti ilitoka.
People talk a lot. They cancel it again. They say, let it proceed. Now, because the voice raised up, the voice came up.
Hiyo sauti ikamkamata yule mzee.
That voice called that man.
Mwalimu akaniambia ilibidi aende kupumzika, sijui ni wakati wake wa pension, kitu kama hicho.
Madam told me she should leave because it is a time for off.
Akasema kabla sijatoka kwenye hiyo ofisi, nahitaji kuthibitisha kwamba huyu Angel huyu anapewa hiyo barua na awe mkuu, ndipo nitatoka.
Then he said, before I leave this office, I need to assure that this Madam Angel, he's given that letter to be a head teacher, then I leave the office.
Hicho ndo kinachoitwa siku ya Bwana ikifika.
That is what is called when the days of God came.
Hata kama watu watalogaje, lazima itatimia tu, lazima itatimia tu.
Even people went for magicians. It is must for it to happen. It must happen.
Mratibu wake akamwambia, kitu unachopitia hatuelewi, watu wanapambana, lakini wamechana makaratasi, barua ya kuthibitisha imechanwa, lakini mwisho wa yote, subiria kesho, kuna barua imeingia.
His leader told her, the thing that is coming, we don't understand. People are fighting, but they have cut the letters. They canceled the letters. But later, wait, tomorrow there is letters coming.
Wamechana sawa, lakini sauti ilisimama tu, ni lazima ataingia.
They have canceled it too. But the voice raised up. It is mercy for her to get there.
Na kutabiria sasa kwa jina la Yesu, hata kama walichana mara ngapi, hata kama walikunenea mabaya mara ngapi, na mtangaza Yesu unayemtumikia asimame juu ya maisha yako.
I prophesy in Jesus' name. Although they cancel more times, although they speak badly to you, I declare the Jesus that I worship, let him reign in your life.
Jina lako liingie kwenye vichwa vya watu, wakutendee mema ndo wapate usingizi.
Let your name enter into the head of people. Let them do good and say amen in Jesus' name.
Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Say amen.
Sema power.
Say power.
Mpige Yesu makofi mazuri.
Clap hand for Jesus.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap hand for Jesus.
Piga Yesu makofi mazuri.
Clap, clap for Jesus.
Ninaongea tena hapa kwa ajili ya binti moja amesoma chuo, chuo cha mifugo.
I'm speaking again for a lady who went for school, a school for agriculture.
Watu wote walipewa vyeti, vyote wakapewa vyeti, yeye peke yake wakasema cheti chake kimepotea.
All people, they were given certificates. They were given certificates. But only her, they said the certificate is lost.
Nikamwambia sikiliza, najua kuna vita, najua vita vipo, ila utapewa cheti.
I told her, listen, I'm sure there is a war. I know the war is there, but you were given that certificate.
Akafuata wajampa, akaja nikamwombea tena, akaenda wakampa vyeti viwili, vyeti viwili, vyeti viwili, vyeti viwili.
He went, but they didn't give. He came and he prayed for her. He went, they give her two certificates. Two certificates. Two certificates. Two certificates.
Yupo katikati yetu hapa, amekuja leo.
She's here. Is she here?
Esther Mteba, simama juu.
Where is Esther?
Yuko wapi? Yule pale, vyeti viwili.
Two certificates.
Wewe umeshawahi kuona vyeti vinatoka serikalini viwili?
Did you ever see two certificates from the government?
Wewe umeshaviona vimetoka viwili. Ila Mungu ninayemtumikia ana uwezo wa maana yake nini?
But the God in he can. What does it mean?
Kuna watu walificha.
There are people hide.
Watu walificha mahali cheti.
Some people hide the certificate.
Lakini Mungu wa mbinguni akawakamata tena wengine.
But God in heaven had caught them.
Mtaandika cheti na mtaleta.
You should write the certificate and give it to her.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, popote walipokuwa wanasema uwezi, popote watu waliinuka kwa ajili yako, na kutabiria 2026, watu wote wataona ya kwamba wewe una Mungu.
I declare in Jesus' name, wherever they say you cannot, wherever people raise after you, I declare 2026, all people, they see that you have God.
Watu wataona kwamba wewe una Mungu.
People, they will see that you have God.
Waliosubiria kukuona ukilia watashika katika mbanga zao, watashika katika vichwa vyao.
The one who waits for your cry, they touch their chin, they will touch their head.
Natangaza ya kwamba wewe ni wa juu.
I declare you are.
Yesu aingilie kati vita vyako.
Let Jesus enter in your war.
Yesu aingilie kati vita vyako.
Let Jesus enter in your war.
Yesu aingilie kati vita vyako.
Let Jesus enter in your war.
Yesu anaingilia vita yako kati.
Jesus is enter in your war.
Ninachokuambia hapa ni nini?
What I'm telling you are things that I've been living.
Ni vitu nilivyoviishi. Watu ambao Mungu akiwamulia, hata kama uchawi upo, Mungu angaliake uchawi wa mtu.
People, if God decides to them, wherever there is magician, God is not in looking after witchcraft.
Mungu akishaamua ameamua.
If God decides, He has already decided.
Bwana akishaamua ameamua.
If the Lord decides, He has already decided.
Bwana akishaamua ameamua.
If God decides, He has decided.
Bwana ameamua kwa ajili yako wewe.
God has decided for you.
Hakuna mtu atakayezuia.
No one will stay.
Awe ni babako mzazi, awe ni mamako mzazi, awe ni mjomba, awe ni rafiki, awe ni jirani, ndugu wa damu moja, hawezi akazuia kile Bwana alichoamua.
Even your father, even your mother, even your uncle, either your friend, either your neighbor. But no one will deny that God has led.
Biblia yangu inaniambia hivi, Bwana akiamua jambo, nani anaweza akapinga?
The Bible says, if God decides something, who will deny?
Mungu akifungua, nani anaweza akafunga?
If God opens, who will close?
Natangaza kwa jina la aliye hai, Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka, mwanadamu yoyote atakayosimama mbele yako kwa ajili ya kuweka mguu wake juu ya maisha yako, akutane na kipigo cha Bwana katika jina la Yesu.
I declare in Jesus' name, Jesus Christ who died and rise again. Anybody who will stand in front of you for him to put the legs in front of your life, let him fight with God in Jesus' name.
Kuna watu walijua ya kwamba wewe ni mtu uliokoka, haujui nyumba ya waganga, lakini hawakujua unaye mganga hapa kuliko waganga wao.
There are people know that you are a saved person. You don't know the houses of witchcraft, but they don't know that you have a witchcraft rather than their witchcraft.
Kama kuna mtaalamu, nimechaguliwa na Bwana kuwa mtaalamu wako.
If there is a some magician, I've been chosen by God to be your magician.
Nimechaguliwa na Bwana kuwa mtaalamu wako.
I've been chosen by God to be your technology.
Kama watu wanasema wataalamu, nimechaguliwa na Bwana kuwa mtaalamu wako.
If people say that I've been chosen by God to be your technology.
Kama kuna watu wanasoma nyota, nimechaguliwa na Bwana kuisoma ya kwako.
If people are reading the astrologers, I've been chosen by God to read yours.
Ninasema majira yako yameshafika.
I say the season has came.
Nasema majira yako yameshafika.
I say the season has come.
Kama wao wanachinjaka kuku, mimi natangaza kwa jina la Yesu, siku ya kesho wewe na mimi tutakunywa damu ya mwana kondoo.
If people sacrifice God, I declare in Jesus' name, tomorrow you and I will drink the blood of Jesus.
Tutafanya meza ya Bwana hapa.
We'll make the blood of Jesus.
Ajaribui kukuloga atajiloga.
If someone tries to against you, he will die.
Ajaribui kukutaja atakupigwa.
If someone will mention, he will fight with Jesus.
Atatandikwa Jesus name.
He will fight with Jesus.
Sema nakataa.
Say, I deny.
Sema nakataa.
I deny.
Wewe nani?
Who are you?
Wewe nani?
Who are you?
Wewe nani?
Who are you?
Mtoto wa nani?
The son of who?
Umezaliwa na nani?
Who are you?
Baba yako ni nani?
Who is your father?
Wewe sio mtu wa kawaida.
You are not a normal person.
Wewe sio mtu wa kawaida.
You are not a normal person.
Mbingu ikisema ndio, hata kama Lucifer atainuka na jeshi lake, hatutetemekea jeshi lake, hatutetemekea yake taarifa.
If heaven says yes, even Lucifer will raise with the army. We won't shake after the army. We won't shake after the information.
Sisi ni wale walioitwa kushinda ndani ya makubwa.
We are the one called to fight against the men.
Vita vinapoongezeka ndipo imani yetu inaongezeka.
If the war continues, in the time our faith raised, when the war came, is where we grow.
Vita vinavyokuwa ndivyo sisi tunakuwa. Hatutapoteza imani wala hatutaipoteza tena.
We want to lose the faith. All lose the faith.
Na kutangazia kwa jina la Yesu, yoyote atakayotaja jina lako kazini kwako,
I declare in Jesus' name, anyone who will mention your name in your work, in your business, in any ways.
kwenye biashara yako, katika ile ya mbaya, atazamishwa na Bwana.
Let him.
Nasema atazamishwa na Bwana. Hiyo ni by power, by force.
That is by power, by force.
Yaani kwa uwezo na mamlaka.
By power, by force.
Yaani ninalazimisha hilo.
I force it.
Nimepewa mamlaka ya kulazimisha.
I've given that authority to force.
Na haya mamlaka ninayatangaza.
And that authority I declare.
Hakuna mtu atakuangusha chini.
No one will let you down.
Hebu sema mimi sio watu wa kawaida.
Say, I'm not a normal person.
Sema mimi sio wa kawaida.
I'm not a normal person.
Ah, wewe nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Sema amina katika jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Sema amina katika jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Huu ni mwaka wa kisasi.
This is a year of revenge.
Mwaka ambao Bwana ataingia kazini.
The year that Lord went into work.
Mungu anapochagua siku, anasema ya kwamba, anasema hivi, maana ni siku ya kisasi cha Bwana, mwaka wa malipo, ili kumshindania Sayuni.
If God chose a day, He said that. He said that. For it is the days of revenge of the Lord. In the year of recompense. For it to conserve Zion.
Ili nimshindanie Sayuni, Mungu anaandaa siku yake na anaandaa mwaka wake.
For I to conserve Zion. God prepares a day. And He prepares a year.
Mungu anaangalia, anasema Magota ameteswa sana na mtu huyu kwa muda mrefu sana.
God look. He watch and see Madam Magota. He have been fighting a lot for many years.
Ninachagua siku ambaye nitaingia kazini.
Now I choose a day that I went into work.
Ninachagua na mwaka ambaye nitaanza kulipa.
I will choose a year that I will start revenging.
Nitamlipa yule anayemgombanisha mabaya, ila yeye nitamlipa mema.
I will revenge that someone who is fighting. But her, I will give her good.
Ninainua mikono yangu miwili, nafanya hivi.
I raise my two hands like this.
Natangaza double katika maisha yako.
I declare in Jesus' name double.
Natangaza mara mbili katika maisha yako.
I declare double in your life.
Natangaza mshahara mara hii katika jina la Yesu.
I declare salary two times in Jesus' name.
Natangaza hatua mara hii katika jina la Yesu.
I declare two steps in Jesus' name.
Ongezeka katika jina la Yesu.
Let you increase in Jesus' name.
Sema naongezeka.
Say I increase.
Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Celebrate for Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Say amen.
Anasema ni siku ya kisasi cha Bwana, mwaka wa malipo.
He says, in the day of revenges of Lord, the year of recompense.
Atalipa nini?
Who will recompense?
Atamlipa nani?
Who will pay?
Mungu atamlipa nani?
Who God pay?
Na atalipa nini?
And what pay?
Atamlipa mtu wa namna gani?
Who someone is going to pay?
Unapoanza kusema malipo, maana yake Mungu anatazama watu wawili.
When you're speaking about payment, that means God is watching two people.
Kwa hiyo katikati ya watu wawili kuna mmoja atapata malipo mema, kuna mwingine atalipa malipo mabaya.
Now between these two people, someone will get a good payment, other one will be paid bad things.
Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 24, anasema ya kwamba majira yatakapofika, wakati wa mwisho,
And that's why Jesus says in the book of Matthew chapter 24, he said that the time will come, the days
Yesu atakaa kwenye kiti chake, naye ataanza kuchagua.
Jesus will sit on the chair and will start choosing.
Anasema mbuzi, mbuzi wataenda upande wa kushoto.
He said the goat, a goat, they will go for left side.
Kuna mtu mmoja amenielewa?
Is someone understand?
Unaelewa sasa kuchagua?
Do you understand what I mean?
Anachagua, anataka kulipa watu.
He chooses. He wants to pay people.
Maana yake Mungu akisema malipo, kuna watu wawili watawekwa kwenye balance.
That means when God said about payment, there are two people are made in a balance.
Na kueleza hivi, Mungu wa neema ameamua akulipe mema katika maisha yako.
I'm telling you this. The God of grace had decided to pay you good in your life.
Ila unahitaji kujua, Mungu akiamua kukulipa wewe mema,
But you need to know, if God wants to pay you good,
kuna sehemu anawalipa wengine mabaya.
some place people are paying bad.
Maumivu ya wengine ni kicheko cha watu wengine.
The painful of others is your laughter.
Lakini natamani kueleze ya kwamba wewe ni kicheko tu, wewe sio maumivu.
But I wish to tell you that you are a laughter. You are not pain.
Umelia kwa muda mrefu, siku ya kisasi imefika, mwaka wa malipo umeingia kwa ajili ya maisha yako.
You have been cried a lot. The days of revenge has came. The year of recompense for your life.
Kwa nini anataja Sayuni?
Why he says Zion?
Sayuni ni nani?
What is Zion?
Kuna katikati yetu kuna watu wanaitwa Sayuni hapa.
There are some people called Zion here.
Sayuni maana yake nini?
What does Zion mean?
Kuna watu wanaitwa binti Sayuni, wengine mpaka Sayuni.
People are called Zion. Even Zion.
Sasa mbona unafanya hivi Pastor? Mzee anaitwa Sayuni. Ah, hebu tupige makofi kwa sikujua hili jamani. Jina nzuri. Kwa hiyo okay, Sayuni maana yake nini?
What does Zion mean?
Na mzee alikataa kwa nini? Kwa sababu ninaenda sana kwa kikikiki au nini? Pastor anafanya hata sijui. Mzee ulilikataa kwa sababu gani? Amen. Baada ya kuokoka. Sasa pastor, mbona unamfanyia hivi tena? Unamrejesha kwenye asili. Uchokozi eh?
Hebu tupigie familia hii makofi mazuri. Safi sana. Mungu anasema nitamshindania Sayuni.
God says, I will fight for Zion.
Sayuni ni nani?
Who is Zion?
Jambo la kwanza, andika Samueli wa pili.
First thing,
Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Sayuni ni ngome, ilikuwa ni ngome imara mno, ngome imara. Sayuni ni ngome. Hii ngome ilikuwa inamilikiwa na Wayebusi, watu wenye nguvu. Wayebusi ndio wale ambao wana wa Israeli waliwaogopa, walisema hey, tumeenda Kanani, tumekuta watu wanene warefu, yani watu wanene warefu, majitu makubwa, ndio hawa hawa walikuwa wanakaa kwenye hiyo ngome.
They say, we went Canaan. We fight giant people. They are very tall. They are giants. These are, they stay in that place,
Ilikuwa ni ngome kubwa.
in that dwell.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the Lord.
Nimesema Samueli wangapi? Wa pili sura ya 7, sura ya 5 mstari wa 7. Ukianza mpaka mstari wake wa 6 utaona. Kwa hiyo aliyomiliki hii ngome ni Daudi.
The one who owned that hall.
Kwa Sayuni ilikuwa ni jina ambalo lilikuwa linaitwa pia ngome kubwa.
Zion was a name that was given to a whole that.
Mtu mmoja asema amen.
Someone say amen.
Ngome kubwa ya Wayebusi iliyokuwa imekalia na watu.
That was settled by people.
Tumeelewana vizuri eh? Hiyo ndio ilikuwa ni Sayuni. Jambo la pili, Sayuni ni mlima, ni mlima, mlima.
Other Zion is a mountain. It's a mountain. It's a mountain.
Na huyu Sayuni ndiye aliyozaa jina linayoitwa Yerusalemu.
That Zion is the one who delivered the name Jerusalem.
Ukiona Sayuni na Yerusalemu ni ndugu.
When you found Zion in Jerusalem and
Kuna mtu wada amenyelewa. Ukisema Sayuni, ukisema Yerusalemu ni jina moja, yaani ni jina moja.
when you're speaking about Zion and Jerusalem is the same name. Is the same name.
Kuna mtu mmoja amenyelewa.
Is someone understand?
Jina la Yesu barikiwe sana. Waibrania 12 mstari wa 22. Sayuni ni mlima mtakatifu wa Mungu. Sayuni ni taifa la Mungu. Sayuni ni mji mkuu wa nchi nzima kwa wakati ule ya Israeli. Ndio mpaka leo wana wa Israeli wanapambana na Wafilistini, wa Palestina wanapambana kwa ajili ya Yerusalemu. Ndio hiyo hiyo Sayuni. Mpaka leo wanapambana, wanataka mji wao ambaye Bwana Trump amewapa, hata kama watu wengine watakataa, lakini kibiblia ni kweli iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo Sayuni ndio jina la mji.
Now, Zion is the name of the city
Tutakapoenda mbinguni tutaenda kuishi nao unaitwa mji Sayuni, Yerusalemu ya mbinguni Sayuni.
that will reach heaven and stay there. It's called the city of Zion. In the heaven Jerusalem.
Naomba unisomee Waebrania 12:22. Biblia inasemaje kuhusu Sayuni? Ehe.
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni
Ehe. Nanyi mumeufikiria mlima Sayuni, ni mji wa Mungu.
na mji wa Mungu aliye hai,
Kwa hiyo Sayuni ni mji wa nini? Ni mji wa nini?
Wa
Ni mji wa Mungu. Ehe.
Yerusalemu wa mbinguni.
Yerusalemu wa mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Sayuni ni mji. Mungu anaposema ya kwamba mwaka umefika, ni mwaka wa malipo, ili kushindania Sayuni.
When God said that the year has came, the year of recompense, for him to fight for Zion.
Jina la Yesu barikiwe sana.
Praise the Lord.
Maana yake Sayuni kama nchi, kama mji walipitia tabu sana, walionewa sana.
That means Zion as a city, they went through a lot. They were humiliated.
Ndio maana katika Isaya ya 62 tunajua mstari huu vizuri sana, lakini nitautafsiri vizuri pia.
And that's why in Isaiah chapter 62, we know this verse clearly. But I will narrate clearly.
Isaya 62 mstari wa kwanza.
Isaiah 65,
Baada ya Mungu kusema ya kwamba siku ya kisasi ni sasa, mwaka wa malipo ni sasa, Mungu anaongea tena kitu hapa.
after God says that the days of revenge is now, the year of recompense is now. God says the other thing here.
Anasema kwa ajili ya Sayuni,
He says, for Zion,
kwa ajili ya Sayuni, kwa ajili ya Sayuni.
for Zion's sake, for the Zion's sake.
Nani anaujua mstari vizuri?
Who know this verse clearly?
Hebu jibu, kwa ajili ya Sayuni. Kwa hiyo Sayuni ni nani sasa?
Who is Zion?
Ndio yule Sayuni wa 34 ambaye amesema hivi, siku ya kisasi, mwaka wa malipo, nitashindania Sayuni, nitampambania Sayuni.
Is that Zion of 34 who said that the days of the year of recompense, I will fight for Zion. I will fight for Zion.
Walionea Sayuni, toa sasa Sayuni, eka jina lako kwa ajili ya jina lako sasa.
They humiliated Zion. Now remove Zion. Put your name there. For your name.
Ewe jitaja mwenyewe.
Mention your name.
Isaya 62 mstari wa kwanza, eka jina lako mwenyewe kwa ajili ya sitanyamaza.
Isaiah 62 verse 1. Put your name there. For you.
Hebu soma Biblia sasa,
Natamani uweke jina lako. Mungu anasema hivi, ukimpiga mtu mwingine nitanyamaza kimya, lakini kuna watu ambao siwezi nikanyamaza kimya, na wewe unaingia miongoni mwa wale watu.
God said that when you fight the other person, I will keep quiet. But there are some people I won't stay quiet. You are among those people.
Umeongea miongoni mwa wale watu ambaye Mungu hatanyamaza kimya.
You have entered among those people whom God you won't stay quiet.
Mungu hata wanyamazia tena kimya wale watu.
God will not stay quiet for those people.
Unajua kuna katika maisha kuna watu ambao unaweza ukasema hivi, mbona anatenda hivi?
You know, in life, there are some people you can say, why he doing this?
Bado baba amemnyamazia kimya, bado mama amemnyamazia kimya.
Still father has stay quiet. Still mother stay quiet.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Mbona haongei?
Why you cannot talk?
Watoto wengine wanaumia, baba anampendelea ule sana, baba anampendelea ule sana.
Others are hurting.
Lakini sasa Mungu anasema hivi, kuna watu ambao wakiwaonea tu yeye anaongea.
But now, God said that there are some people, if they are humiliated, he will enter into.
Yaani kuna watu ambao Mungu hataki waonewe.
There are some people God do not want to be humiliated.
Leo unaingia miongoni mwa list ya watu wale.
Today you enter in the list of those people.
Ongea katika ongea miongoni mwa watu ambao Mungu hatanyamaza kimya wakiwa wanakutaja vibaya,
Enter among the list of people that God won't stay quiet if they mention you.
wakiwa wanakunenea mabaya.
If they speak bad to you, God won't stay quiet.
Mungu hatanyamaza kimya. Eka jina lako mwenyewe kwa ajili ya Lumbai Lumbai John.
Put your name there.
Mungu hatanyamaza kimya.
God won't stay quiet.
Umeelewa hiyo?
Do you understand that?
Kwa hiyo mwaka huu ni vita vya kujiwekea mwenyewe kabisa.
This year, the year of right, put yourself there.
Watu wamesimama, Isaya 62 mstari wa kwanza.
People have said and say, Isaiah 62 verse 1.
Hakuna Sayuni, eka jina lako mwe, eka jina lako mwenyewe.
Put your name there and say, put your name there. Put your own name.
Mtu mmoja anasema amen.
Someone say amen.
Okay, soma mwalimu, Biblia inasemaje?
Now read there.
Kwa ajili ya mpendwa sitanyamaza.
Kweli. Lakini basi soma sasa vizuri. Soma kadri ilivyoandika. Mwalimu, kweli maji yametikiswa na umezamia humo, msafi sana. Ubarikiwe na upone zaidi.
Amen.
Haya, twende sasa.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza.
na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
Umesikia? Sayuni, Yerusalemu, vyote ni kitu kimoja. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu situlii kimya. Maana yake kuna miji ambayo walikuwa wanaipiga vita, Mungu ametulia kimya. Walipiga mji wa Betlehemu, maana yake akatulia kimya. Wakapiga miji hii mingine ya Efraimu, Mungu akabaki kimya. Walipiga miji mingine Mispa, Mungu akabaki kimya. Lakini anasema kwa ajili ya mji huu Sayuni sitabaki kimya. Eka jina lako mwenyewe sasa. Kwa ajili ya
Put your name there. For
sita, Mungu hatabaki kimya. Haya, twende jamani, eka jina lako, twende 1 2 3. Kwa ajili ya
Zion's sake, I will not hold my.
Mungu hata nyamaza. Mungu hatabaki nini? Mungu hatabaki kimya. Kwa nini Mungu hatabaki kimya?
Why God won't stay quiet?
Kwa sababu Mungu akibaki kimya, watu watatumaliza.
Because if God stay quiet, people will destroy us.
Mungu akibaki kimya, watu watatuangusha.
If God stays quiet, people will let us down.
Mungu akibaki kimya, wanenaji wazuri watatuangusha.
If God stays quiet, good people to speak, they speak before us.
Mungu akibaki kimya, tutazambaratika jamani.
If God stays quiet, we be destroyed.
Ndio maana kwa ajili ya Yerusalemu Mungu hatanyamaza kimya.
And that's why for Zion, for Jerusalem, God won't stay quiet.
Kwa ajili ya kanisa hili Mungu hatanyamaza kimya.
For this church, God won't stay quiet.
Mungu hatanyamaza.
God won't stay quiet.
Mungu hatabaki kimya.
God won't hold on.
Mungu hatabaki kimya.
God won't hold on.
Mungu hatabaki kimya.
God will not hold you.
Mungu ataongea.
God will speak.
Hebu piga makofi yako, omba kwa dakika moja. Mwambie Baba, 2026 ongea kwa ajili yangu. Baba, usibaki kimya kwa ajili ya Jerusalem Apostolic City. Ewe Bwana wa majeshi, hautabaki kimya kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako, Mungu asinyamaze. Kwa ajili ya biashara yako, Mungu asinyamaze. Kwa ajili ya mume wako, Mungu asinyamaze. Katika jina la Yesu, katika jina mataifa lazima waone haki yako.
Yako.
The Gentile will say righteousness.
Na wafalme wote watauona utukufu wako,
Wafalme wataona utukufu wako. Twende mwalimu.
And the king they shall.
nawe utaitwa jina jipya,
Hapa ndo nilikuwa natafuta. Hebu sema jina jipya.
jina jipya.
Anasema nami nitakuita jina jipya.
Anasema mwanzo watu wote walikuita Sayuni, Yerusalemu, ila muda umefika nitakuita jina jipya.
All people called you Zion, Jerusalem. But the time has came, I'll give you a new name.
Kuna jina wamekuita, kuna jina watu wamekuita.
There is name they give it to you. There is a name they give it to you.
Watu wamekuita mwenye kiburi, watu wamekuita mwenye jeuri, watu wamekuita kabisa ule tasa, wengine haolewaki.
People called you a pride person. People called you a pride person. People called you,
Kuna majina watu walikuita wenyewe.
he's not married. People called you names and names.
Mungu anapoingilia kati, anapoanza na vita vyake, jambo la kwanza anampa mtu jina jipya.
When God went into work, when he started with the war, the first thing, he gives someone a new name.
Kuna mtu bado ananielewa?
If someone understand, he give you first, he give you a first name, another name.
Anakupa kwanza jina, jina lingine tofauti. Anasema kwamba mataifa wataona mwangaza wako, watu na wafalme wataona nuru yako, lakini utaitwa jina jipya.
He said that the Gentile will see your light, and the king will see the light. You will be called a new name.
Ni jina gani Mungu atakuita?
Which name will that God will call you?
2026 hii kuna jina Mungu atakuita, wakubali wakatae.
2026. There is a name that God will call you. Whether yes or not, a new name will give in the office.
Jina jipya lazima liitwe ofisini. Kuna jina jipya la sifa lazima liitwe ofisini.
A new name in the office.
Jina jipya linahitaji kuitwa nyumbani.
A new name in your home.
Ukweni kwako jina jipya linahitaji kuitwa.
A new name to your people.
Iwe upande wa mke wako, iwe upande wa mume wako, iwe upande, anasema mahali popote linahitaji kuitwa jina jipya.
Either to your wife or husband, a new name. Any place you need to call a new name.
Mungu akikuita jina jipya, watu watakuita yale ya zamani, havishikiki.
When God call you a new name, people will call other names. It won't be there.
Watabaki wanasema tu yule ndo alikuwa analipiaka pale.
They will starting say, he was the one who was paying there.
Wanakuambia oho, alipiake tena, ameshanunuaka tayari.
There they say it's not paying again. He bought it already.
Mungu anabadilisha jina, anakupa jina jipya.
God changed the name. He give you a new name.
Kumbe kuna jina la zamani.
There is the old name.
Hilo jina la zamani, yawezekani wewe ulipambana sana, umejitahidi kubadilisha vitu, umepambana sifuri.
That old name might be your fighter a lot. You fight to change things. You fight to change, but zero.
Mungu ndo anabadilisha majina ya watu.
God is the one who changed the names of people.
Akiamua yeye basi imeisha.
If he decide it is over.
Nimekuja kukueleza, tangaza pamoja na mimi, sema jioni ya leo Bwana wa majeshi ameamua kubadilisha jina langu katika jina la Yesu.
I came to declare. Declare with me. Say in the night, God of armies, he had decided to change my name in Jesus' name.
Bwana abadilishe jina lako, iwe ni ofisini kwako, iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye ndoa yako, sehemu yoyote, Bwana abadilishe jina lako katika jina la nani?
Let Lord change your name, either in your office, in your business, in your marriage, any place. God might change your name in Jesus' name.
Katika jina la nani?
In Jesus' name.
Bwana atabadilisha jina lako, atakuita jina jipya.
God will change your name. He will call you a new name.
Bwana atapenda usahau.
God will let you
Bwana ameamua usahau mambo ya zamani.
God has decided you to forget.
Bwana ameamua usahau.
God has decided you to forget.
Utambeba mtoto mwaka huu na wewe utasahau.
You will forget.
Utasahau.
You will forget.
Nasema utasahau.
You will forget.
Naona kama watu hawako hawanielewe.
I see people this side another side.
Acha niongee kwanza na watu wa hapa.
Let me speak with these people here.
Yawezekana wana upako sana.
They are the one who are the I say this.
Nasema hivi, Bwana atakubadilishia jina.
God will change your name.
Watu watasahau namna gani walivyokuwa wanakuita.
People will forget the way they call you.
Watu wataona aibu ya kukuita walivyokuwa wanakuita mwanzo.
People, they feel shy for them to call the old name.
Watu wataanza kuwaza tutamwitaje tena?
People, they will think, what name should we call?
Ili litakuwa juu ya maisha yako.
This will be upon your life.
Ili limeingia juu ya maisha yako.
This has been entered in your life.
Ili limeingia juu ya maisha yako.
This has been entered in your life.
Ili limekaa juu ya maisha yako.
This stays in your life.
Ninatangazia mtu mmoja kuanzia leo saa 6 hii inapoingia, kuzimu kuelewe, bahari itambue, mbingu itambue ya kwamba kuna mtu mmoja amepewa jina jipya ofisini kwake, kwenye familia yake, kwenye ukoo wake, kwenye biashara yake, kwenye kazi yake, amepewa jina jipya.
I declare to one person from today, at this 12 reach, let the hell know, let the ocean know, let heaven know that there is someone who have given the new name in the office, in the family, in the clan, in the business, in your work. He has given a new name.
Jina hili limeandikwa na damu, ni damu ya msalaba imechora jina lako.
This name has been written with the blood. The blood in the cross has been drawn the name.
Hakuna mtu atalifuta, hakuna kulifuta.
No one to write the name. No one to crush it.
Umeonewa sana, umeumizwa sana, majira yako yamefika.
You have been humiliated a lot. You have been hurted a lot. The time has came.
Hebu tembea na wewe kibosi sasa, majira yako yamefika.
Walk in a burst. For time has came.
Hebu kaa na watu wazito sasa.
Sit with people, heavy people.
Na nitabiria kwa mtu mwenye imani, jambo ile liwe la kwako, jambo ile liwe la kwako.
I declare to someone in this place, let it in Jesus' name. Let things be to you.
Ninayomwabudu huyu ni yule ambaye huwa anachukua watu waliotupa kwenye mavumbi, anawaketisha na wakubwa.
The one I'm worshiping is not the one. God will take people. People who are taking the dust, he took them to leaders. The one I'm worshiping is the one who took me.
Ninayomwabudu huyu ni yule aliyonichukua mimi, mimi Lumbai huyu niliyokuwa nalala kwenye sebule ya watu na akanipa nyumba nzima.
I, Lumbai, who was asleep in the sitting room, and he gave me a whole house.
Ninakutabiria pia hiyo katika maisha yako,
I declare in Jesus' name, in your This year, there is a new name.
Mwaka huu una jina jipya, una jina jipya.
There is a new name.
Yoyote atakayoamua kuifuatilia jina lako, acha avunjike mara ya kwanza, avunjike mara ya pili, avunjike mara ya tatu, avunjike mara ya nne, avunjike mara ya tano, avunjike mara ya sita, avunjike mara ya saba.
The one who will decide follow your name. Let him destroy it. To destroy second time. To destroy the third time. To destroy the fourth time. To destroy the fourth time. To destroy the sixth time. To destroy the seventh time.
Wewe ni jina jipya, wewe ni jina jipya, wewe ni jina jipya.
You are a new name. You are a new name. You are a new name.
Kuna watu wameenda kwa waganga hapa tunaposema Pastor Esther, kuna watu wanasema Tawile Tawile mganga, tunahitaji jina jipya, nahitaji jina jipya.
There are some people they went to magician. I'm speaking to now. Pastor Esther. There are some people saying, Tawile, Tawile, We need a new name. I need a new name.
Tawile Tawile mganga, nahitaji ile ofisi, mimi niwe mkuu kwa jina la aliye hai.
Tawile, Tawile magician. I need that office. I need to be a ruler there. In Jesus' name.
Wewe hauna haja na mganga wao, na kutangazia hivi kwa jina la aliye hai, wewe tawala wote wanaoenda kwa waganga, wewe miliki watu wote wanaotaka kafara kwa waganga, wewe tawala watu wote wanaenda kwa waganga, wewe watu wanaenda kwa wachawi wamiliki wewe, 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 sio mtu mwingine.
You need a magician. I declare in Jesus' name. In Jesus' name. You own the whole world going to witchcraft. You all the people who went for witchcraft. You all the people who went to witchcraft. You all those who are going for witchcraft. All you. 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 Not the other person.
Nasema wewe, wewe miliki wote wanaoenda kwa waganga, wote ambao waliojifunga mairizi wasiwe juu yako mwaka huu.
I said you. I said you. All people who are going, for all people who are put they should not upon you in Jesus' name.
Kwenye ofisi yako, yoyote ambaye amejifunga irizi kwenye kiuno chake, kwenye wallet yake, asiwe juu yako.
In your office, anyone who have in the breast, in the wallet, should not be upon you.
Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa.
Say I deny. I deny. I deny.
Shangilia kwa ajili ya Bwana wa majeshi.
Clap hand for Jesus.
Piga makofi mazuri kwa ajili ya Jehova.
Clap hand for Jesus.
Hebu piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu.
Clap hand for Jesus.
Mungu ayabariki maisha yako.
Let God bless your life.
Hebu sema nina jina jipya, sema nina jina jipya.
Say I have a new name. I have a new name.
Haya ya saa 6 hiyo natangaza juu yako, natangaza jina jipya.
Ah, 12 I declare in Jesus' name. I declare in Jesus' name.
Tangaza jina jipya.
I declare a new name.
Sikiliza nikwambie, tarehe 1, tarehe 1, leo ni Alhamisi, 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 ni siku ya kwanza.
Listen, I'm telling you. First January. On 1st January. Today is Thursday. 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 It is the first day.
Leo ni Alhamisi, leo ni Alhamisi.
Today is Thursday. Today is Thursday.
Tunaingia sasa kwenye yale malango, kwenye yale malango ya 2026.
We enter now in the doors. In the doors. 2026.
Bado, bado, bado kwenye simu yangu tayari natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu.
No, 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 no. Ready. I declare in Jesus' name. Declare in Jesus' name.
Leo ni Alhamisi, leo ni Alhamisi.
Today is Thursday. Today is Thursday.
Hakutatokea Alhamisi kama hii, haitatokea tena kwenye maisha yako.
No, any Thursday like no any Thursday like Thursday.
Leo ni Alhamisi, siku ya kwanza ya mwaka, siku ya kwanza ya mwaka, siku ya kwanza ya mwaka ambayo naita mwaka wa kisasi, siku ya kisasi.
First day of the year. Day of the year. The first day of the year. That I am telling you. The year of revenge. The year of revenge. The day of revenge.
Subiri kidogo na rejea tena.
Listen, I'm telling you.
Leo ni Alhamisi, leo ni Alhamisi, siku ya kwanza ya mwaka, siku ya kwanza ya mwezi, siku ya kwanza ya mwaka.
Today is Thursday. Today is Thursday. The first day of the year. The first day of the month. The first day of the year.
Ninakutabiria wewe, nakutabiria wewe, ila nikitabiria siku yako ambayo ulioianza leo kwa jina la Yesu.
I declared, I prophesy. Prophesying for your day. To have started today. In Jesus' name.
Alhamisi ya 26, sikia, leo ni siku ya kwanza, leo ni tarehe ya kwanza ya mwanzo wa mwanzo wa mwaka.
That Sunday of 2026, hear me. Today the first day. Today the first day. That the first month of the year.
Ninakutangazia ni siku ya kisasi cha Bwana kwa ajili ya maisha ya mtu.
I declare of revenge of Lord for someone's life.
2026 inahitaji kusikia waganga wote, wachawi wote, watu wote walioshindana na wewe, watu wote waliopambana na wewe, 2026 hii wewe ni mshindi juu yao.
60. You need to hear all witchcraft, all demons, and people who are fighting against you. People will be fighting against you. 2026. You are a winner upon them.
Natangaza kwa jina la Yesu, atakayojaribu kukutaja awe bubu katika jina la Yesu.
I declare in Jesus, anyone says to you, let him be a dumb in Jesus' name.
Atakayojaribu kukutaja kinywa chake kikamatwe, awe ni mchawi, awe msoma nyota, yoyote atakayojaribu akawe bubu kwa jina la Yesu.
Anyone will let the mouth close. Either a magician, astrologer, anyone who will try, let her be a dumb in Jesus' name.
Huu ni mwaka wa kisasi.
This is the year of revenge.
Vita sio vya kwako, hivi vita ni vya Bwana.
The war is not for you. The war is for the Lord.
Vita sio vya kwako, Hivi vita ni vya Bwana.
The war is not for you. The wars are for Lord.
Hivi vita sio vya kwako.
The wars are not for you.
Hivi vita ni vya Bwana.
The wars are for Lord.
Vita ni vya Bwana.
The wars are for Lord.
Vita ni vya Bwana.
The wars for Lord.
Vita ni vya Bwana.
The wars are for Lord.
Vita ni vya Bwana.
The wars are for Lord.
Vita ni vya Bwana.
The wars are for Lord.
Vita ni vya Bwana.
The wars are for Lord.
2026.
2026.
Vita ni vya Bwana.
The wars is for Lord.
Vita ni vya Bwana.
The wars for Lord.
Vita ni vya Bwana.
The wars for Lord.
Vita ni vya Bwana.
The wars for Lord.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Ninatangaza ya kwamba umeitwa jina jipya.
I declare in Jesus' name. You have been called a new name.
Wewe ni jina jipya.
You are a new name.
Ninapotangaza hapa, mtu yoyote waliomweka wa mwisho, ninabadilisha, ninamubadilisha katika ulimwengu wa roho, na ninatangaza walikuwa hebu njoo, njoo, njoo mwanangu, njoo.
As I announce here, any person that were put out to be the last, I change it. I change her in the spiritual world. I declare.
Unaona huyu binti kadiri alivyoniangalia, niweke ya kwamba kuna watu wanamzuia namna hii kwamba weza akapita.
You see this lady, the way she looks, see like there are some people like this, that
Ninachomwomba mimi Mungu, Mungu anamgeuza hivi, anaweka mgongo huku, ndo kunakuwa mlango.
the God will change. Then will put her back. There will be a door.
Bwana anatoa mlango huku, anauweka mbele yake.
God will make a door there. God will put in front of the door.
Iwe hivyo juu ya maisha yako.
Let it be in Jesus' name.
Jesus. Hallelujah.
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 Kuna watu walijua bila wao hawezi ukaongeze cheo.
There are some people know without them you cannot be They stayed and say that we'll hide.
Walikaa wakasema huyu tutamzuia, hatapita huyu, hataongezeka cheo.
He won't He won't grow.
Bwana atawaacha wao.
Now God will let them.
Wao ni mlango uliofunga.
Door that is closed.
Bwana atamuinua mtu mwingine, atamfanya mlango pembeni yako.
God will raise the other one. Put the door aside.
Jina lako litatoka mahali watu wakuzania litatoka.
Your name will People they don't expect this.
Utatokea mahali watu wakuzania utatoka.
You will go somewhere. People that didn't expect you to see you.
Watakona mahali watu watashika vichwa.
They will see you. People they cut their head.
Natangaza kwa jina la Yesu, watu washike vichwa.
I declare the same. Let people cut their heads.
Natangaza misiba kwa watu, natangaza mishangao kwa watu, watashika vichwa vyao, wataulizana maswali, amepandishwaje cheo?
Oh, I announce burial to people. They will cut their heads. They will ask themselves questions. How has he raised?
Ameongezekaje?
How has
Amezaaje?
How's the heart delivered?
Jamani, jamani, tunafanyaje jamani?
How? What are we doing now?
Imekaa juu ya maisha yako.
It has been said in your life.
Piga makofi yako, uanze kuomba.
Clap your hands and start praying.
Sakata. Omba. Bwana anatengeneza njia. Bwana anatengeneza njia. Ayayayayayayayaya. Ninatabiria mwaka huu. Leo ni Alhamisi, siku ya kwanza ya mwaka, siku ya kwanza ya mwezi. Rekamando sataya baba. Ekarabo santara baba. Wapepo kuzimu wasikie, mapepo wa baharini wasikie. Mamlaka ya Bwana yanatumika sasa. Ninatangaza kwa jina aliye hai ya kwamba hivi, ora masakata ya baba, hii ni siku ya kisasi cha Bwana. Huu ni mwaka wa malipo ya Bwana. Bwana anashindania Jerusalem Apostolic City. Bwana anashindania sekete malu zakata ekarando sata ya baba baba hekabada masatanaba. Ninabadilisha watu malango, ninabadilisha watu malango. Kuna mtu alikaa mbele yako anapambana sana vyeti vyako visitoke, amepambana sana vyeti vyako visiongezeke, amepambana sana usije ukapata kitu fulani. Bwana anabadilisha watu. Ninaona Mungu anafungua lango jipya. Miujiza hii itumike juu yako, miujiza hii ifanyike juu yako. Hanamasataraba. Shika sadaka yako, shika sadaka yako ya mwaka, shika sadaka yako ya mwaka sasa. Shika bahasha yako sasa ya mwaka. Ndio. Halabasata. Ishike bahasha yako ya mwaka. Ulichukua wewe kwa ajili ya watoto wako.
Majira ya kufanya sadaka ya mwaka. Santa ya Braireko. Hiyo sadaka huwa tuitoe kwenye vikapu. Rasatarabasekete. Ekaparabasantarabakerebosa. Simama moja kwa moja kwa miguu yako. Nyosha sadaka yako juu. Tamka maneno haya. Sema mwaka wa kisasi, mwaka wa malipo. Bwana atalipa, atawalipa maadui zangu na atanilipa pia. Kwa maadui zangu itakuwa ni maumivu, ila kwangu itakuwa ni baraka, katika jina la Yesu. Sema tena, mwaka wa kisasi. Ninatangaza leo, kila sadaka, kila sadaka itakayotolewa baada ya hii haina mamlaka wala nguvu yoyote ya kunizuia, ya kunifunga, ya kuniweka mbali, katika jina la Yesu. Sema kila sadaka itakayotolewa badala ya hii katika ulimwengu wa giza, mamlaka ya kuzimu, nguvu za kuzimu, nazitangazia ya kwamba hazitakuwa na mamlaka ya kunizuia kwa jina la Yesu. Sema mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu ni mwaka ambao Bwana ananishindania, Bwana ananipambania katika kila kitu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote, sehemu yoyote, mazingira yoyote nitakapokuwa, nitakapoingia 2026, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo, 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 neno hili ni sheria kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ombea sadaka yako na uinene. Usisahau kutangaza kisasi ndani ya hiyo sadaka. Usisahau kutangaza. Hiyo sadaka imebeba kisasi. Yoyote atakayoinuka kupambana na wewe, mtu yoyote, mtu yoyote, mtu yoyote, mtu yoyote, awe ni rafiki yako, awe ni jirani yako, awe ni nani, mtu wa damu kama wewe, yoyote, ofisini, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, sehemu yoyote, sehemu yoyote, yoyote ambaye atakayojaribu kupambana na wewe, atakayojaribu kushindana na wewe katika Jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Randa sata. Iweke juu sasa, niibariki kwa mamlaka ya kitume niliyopewa na Kristo na kwa uweza wa kikuhani uliopo juu ya maisha yangu na kwa nguvu na mamlaka ya baba wa imani na kiongozi wa madhabahu haya, ninakutamkia siku ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza, Alhamisi ya leo, ya kwamba siku ya kisasi imefunguka tayari kwa ajili ya maisha yako ili Bwana akutetee. Mwaka wa malipo umeuingia tayari ili Bwana akulipe wewe mema na walipe watesi wako mabaya. Naye Bwana atakushindania katika kila kitu. Bwana atakupa jina jipya, na hiyo jina limeambatana na maisha yako. Yoyote atakayojaribu, yoyote atakayojaribu, yoyote atakayojaribu, yoyote atakayojaribu kuinuka na kuachilia uzito juu ya maisha yako, akutane na hasira ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Ninatangaza mwaka huu ufanikiwe zaidi na zaidi, uendelee zaidi na zaidi, uongezeke zaidi na zaidi, mema ya kusindikize katika kila kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mboni la jicho la Bwana kuanzia sasa. Yoyote atakayonyosha mkono juu yako akutane na hasira ya Bwana juu ya maisha yako, katika jina la Yesu, amen. Kaiweke pale kwenye madhabahu kule. Tembea na Yesu. Tembea, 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 tembea. Oh, lo, lo, lo. Tembea, tembea, tembea. Oh, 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 hallelujah. Ah, oh, lo, lo. Tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea. Tembea na Bwana. Oh, oh, moto lao. Oh, hallelujah. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Hebu pepea, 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 pepea. Pepea kwa shangwe. Sasa hebu msalimie jirani yako. Hebu mpe hongera sasa, mwambie karibu kwa kuona 2026. Oh, jamani, salimia mtu, salimia wawili, salimia watatu. Mpongeze ndugu yako, mwambie hongera, barikiwa na Yesu. Oh, jamani, mtakie heri, heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mtu, heri ya mwaka mpya ndugu. Heri ya mwaka mpya jirani. Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya. Hongera. Hongera kwa kuona mwaka. Hongera kwa kuona mwaka. Hongera sana. Hongera kwa kuona mwaka. Hongera kwa kuona mwaka. Hongera sana kwa kuona mwaka. Hongera sana kwa kuona mwaka. Mwaka wa malipo. Hongera kwa kuona siku ya kisasi. Hongera kwa kuona mwaka huu. Hongera sana kwa kuona mwaka. Hongera sana kwa kuona mwaka. Hongera kwa kuona mwaka. Hongera kwa kuona mwaka. Ah, jamani. Ah, jamani. Hongera kwa kuona mwaka. Mwaka mzuri. Ay, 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 ay.
Hongera sana, hongera sana. Hebu simama tumchezee Bwana hata dakika 5 tu. 7 7 7 7 huko. Waimbaji twendeni huko. Tunaweza tukapata nyimbo kidogo ya kuimba hapa. Au hamna? Au hamna 7 yoyote jamani? Au tuweke biti? Jamani, vipi?
Zigi zizi. Zigi zi.
Oh!
Ayo yo. Waba. Wababa. Wababa.
Tucheze kidogo jamani, dakika chache.
Bembeleze unibebebe. Yesu nibembeleze unibebe. Umwaka umeingia bebe. Sipendi mashani ya nibebe. 2026 unibebe. Yesu nibembeleze unibebebe. Alelele. Anibembeleze unibebebe. Aliyekelekele. Alelele. Ayekelekele. Ayeye. Ayekelekele. Ayelelele. Ayekelekele. Ayelelele. Ale twende chini, chini kidogo, twende chini, chini kidogo, chini kidogo, chini kidogo, che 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 che. Ready? Hey, panda juu, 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 juu. Hey, luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe, Yesu, luwe.
Luwe.
Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe, luwe.
Luwe.
Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe, Yesu, luwe.
Luwe.
Luwe, luwe, luwe.
Luwe.
Luwe, Yesu, luwe. Hey, luwe. Luwe.
Luwe.
Luwe.
Luwe.
Luwe.
Luwe.
Luwe.
Luwe.
Luwe.
Luwe.
Hey, luwe. Kama mpenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama mpenda Yesu sema haleluya.
Hallelujah.
Kama mpenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama mpenda Yesu sema haleluya.
Oh, hallelujah.
Sema haleluya.
Oh, hallelujah.
Hey, haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hey, haleluya.
Hallelujah.
Hebu twende, hebu twende, hebu twende. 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 Ah, ache. Haya, che. Hai, che. Hadi, chi, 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 chi. Hadi tena.
Cha cha cha.
Hey baba.
Hiyo imetosha. Tuna dakika 10 tu za kuondoka hapa. Tumpigie.